نور حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم 29 من أيام شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعل ختامنا مسك، وأن يجعلنا من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين، آمين. أحبتي في الله، مرة بعد مرة نلتقي مع برنامجك المبارك حديث اليوم، وحديثنا عند البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mwisho wetu uwe ni mzuri anauridhia yeye subhanahu wa ta'ala, hakika yake yeye ni muweza subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha hadithi ya siku, ikiwa hadithi yetu ya leo iko kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia milango ya khairi ili mimi na wewe tupate kuifahamu milango hii na hatimaye tupate kujikaribisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia milango hii, na hatimaye tukitarajia ili thawabu hizo tukazione mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, asumulia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kila kiungo cha binadamu ni juu yake kitolewe sadaqa. Allahu akbar! Billahi alaik, kwenye mwili wako unao viungo vingapi wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwajibishia ni lazima uvitolee sadaqa. Katika riwaya nyingine asema Mtume sallama, Muislamu anaposwali salatu duha rakaa mbili tu anaandikiwa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba amevitolea sadaqa viungo vyake. Salatu duha ni swala gani hiyo? Mwanzo wa salatu duha ni baada ya jua kuchomoza wakati wa shuruq. Baada ya kuchomoza jua wakati wa shuruq asubuhi, usubiri kwa muda wa robo saa, hapo ndo inaanzia salatu duha, na hatimaye unakwenda muda wake mpaka mwisho wake ni kabla ya kuadhiniwa adhani ya dhuhur kwa robo saa ama dakika 10, kama namna alivyokadiria Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ahibati fillah, asema Mtume sallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwajibishia huyu bin Adam avitolee viungo vyake sadaqa kila siku. Kisha asema Mtume sallama kutubainishia milango hii ambayo kwamba bin Adam anaweza kuchuma ndani yake sadaqa, akisema kila siku inapochomoza jua ndani yake, ili hali ukawa ni mwenye kuwapatanisha watu wawili wewe waliokosana, hilo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaandikiwa ajiri ya sadaqa. Allahu akbar. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na endapo utamsaidia mtu katika kumpandisha kwenye kipando chake, ukambeba yeye kwa kuwa hajiwezi, ukamsaidia kumpandisha juu ya kipando chake, ama ana mzigo pengine ukamsaidia ule mzigo wake ukampandishia juu ya kipando chake, kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia malipo ya sadaqa. Allahu akbar. Asema tena Mtume sallama, neno zuri ambalo kwamba utakalo kulitoa katika moyo wako ukamfikishia ndugu yako Muislamu akafaidika nalo, unapata kwa kupitia neno hilo ajri ya sadaqa. Allahu akbar. Kisha asema Mtume sallama, na kila hatua ambayo kwamba wewe unatembea kuelekea msikitini unaandikiwa ajri ya sadaqa. Unapoondoa uchafu barabarani, kwa hilo unaandikiwa ajri ya sadaqa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
نور حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Hii wallahi dini yetu imetukusanyia milango ya khairi mingi sana, ila mimi na wewe tumeghafilika nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika dini yetu kwa uzuri, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.